Ambapo tunaelezwa kuwa mamlaka ya maji safi na maji taka mkoani humo IRUWASA imedhamiria kumaliza changamoto ya maji katika vijiji vya Ugwachanya na Kigonzile kwa kupeleka miundombinu ya maji katika vijiji hivyo ili kulinda afya wakazi wa vijiji hivyo dhidi ya magonjwa ya milipuko. Taarifa kutoka Iringa inasomwa na Maklina Siovelwa.
Wakazi wa vijiji hivyo wanasema kukosekana kwa maji safi na salama katika vijiji vyao kumechangia kuugua matumbo pamoja na kuongezeka kwa vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa kufuata maji umbali mrefu.
Tabu tunayoipata maji yako mbali mbali, yani mbali, yani maji tunayoyapata kwenye hicho kituo tunauziwa ndoo 300 100, na hapo hapo mara Kifungwe.
Maji, mimi nakaa upande wa huku juu. Maji kuchota ni kazi. Kama mtu unakuwa unaumwa, inatakiwa utafute mtu aende akakuchotee maji.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na maji taka mkoani Iringa, IRUWASA, akabainisha mikakati ya mamlaka hiyo katika kumaliza changamoto ya maji.
Tunao mpango wetu wa biashara ambao unalenga inapofika mwaka 2020 kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa manispaa ya Iringa wote mahali walipo wanapata huduma hii ya maji safi na salama kwa 100%.
Hata hivyo, mbali na magonjwa ya mlipuko, wakazi hawa wanasema vifo vya watoto wadogo vimekuwa vikiongezeka kila uchwao kutokana na kuvuka barabara na kufuata maji umbali mrefu kama wanavyoeleza.
Maji imekuwa ni kero, hata wakitangaza maendeleo hakuna.
Sababu maji ni uhai wa binadamu. Hivi sasa hivi hapa tumepoteza watu kama karibu 10.
Sana sana wenzetu wa Mseke ndo wameathirika kutokana na watoto kugongwa na magari.